Lakini kwanza tugange na haya. Huku kukiwa kumesalia siku moja tu kabla ya serikali kuwa haijaanza operesheni ya kutafuta silaha haramu zilizoko mikononi mwa wananchi katika maeneo mbalimbali kwenye kaunti ya Narok pamoja na Migori, ikiwemo Ang'ata Barikoi, Kuria Mashariki, Kuria Magharibi. Kamanda wa polisi wa Transmara Kusini Enrico Liomo Telewa amewaomba wakazi kuzisalimisha kunradhi silaha hizo mara moja katika vituo vya polisi vilivyo karibu nao. Anajiri huku siku chache tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kuzuru eneo la Ang'ata Barikoi kufuatia operesheni iliyotekelezwa na maafisa wa GSU katika eneo la Kabusa, Ngandalel pamoja na Sungura, ambapo waziri huyo aliamuru wakazi warejeshe silaha hizo badala ya siku 7 hazijaisha. Akizungumza katika ofisi yake iliyoko eneo la Logirian, kamanda huyo alisema hatua hiyo itasaidia sana hasa katika kudumisha amani katika mpaka wa kaunti ya Migori na kaunti ya Narok, eneo la Ang'ata Barikoi.
And gave another 7 days amnesty for those with illegal firearms to return them. Sasa imebaki siku moja. Safari hii, I'm repeating, safari hii is not going to be business as usual. Tafadhali urudishe hizo bunduki. Nasema tafadhali kwa sababu bado tuko kwa amnesty. Failure to do that, we are coming for them.
Kuna watu wako na bunduki haramu. There are people and there are some of them who, hata wengine wako hapa sahi. Mtu yoyote ako na bunduki kwa Kuria East, Kuria West, hapa Transmara ama Emurua Dikirr ama sehemu yoyote ya Narok ama sehemu yoyote ya Migori. I want to give you my last warning. This day is the last day.
Waziri mwandamizi na ambaye